Kusaidia wagonjwa wetu.
Bado tukisalia kwenye swala la wauguzi ni kwamba wauguzi wanaoendelea na mgomo katika kaunti ya Machakos wameombwa kufanya mazungumzo ili kuwa na makubaliano ya kurejea kazini ili kuokoa maelfu ama maisha ya maelfu ya wananchi wanaokosa huduma za afya katika kaunti hiyo. Akizungumza katika eneo la Kithimani, naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amemtaka kiongozi wa chama cha wauguzi tawi la Machakos Michael Saka kulegeza msimamo mkali na kukaa kwenye meza ya mazungumzo na kukubali ahadi za malipo ambazo serikali ya kaunti ya Machakos imekubali kufikia kwa sasa. Aidha, ameilaumu serikali kwa kukosa kutekeleza ugatuzi kikamilifu na kusababisha mizozo kama inayoshuhudiwa katika sekta ya afya nchini kutokana na kutokuwepo kwa uwazi wa utendakazi na ukosefu wa ufadhili wa kutosha.
To our unionists, whether nurses, whether doctors, whether clinical officers, and all the union officials in this county, please let's mind about our county. We are ready to sit down. We are ready to negotiate. We are ready to talk. Please don't close the door to negotiations. It's very important we talk, because wakati haya mambo yanaendelea ya industrial action, and I want to thank our union officials. Since we came to power, this maneno hii maneno ya strikes haijakuwa, lakini tunaona saa hii imeanza. My humble request, upande wetu tuko na roho safi. We are coming to negotiate with clean hands.